Ubarikiwe. Yesu wewe.
Oye!
Emmanuel wana wa Mungu. Yesu wewe.
Oye!
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Mama, ni kwa sababu neno lilisema hivi, najua mawazo nayowazia nyinyi si mabaya, ni ya kuwaletea amani siku za mwisho. Ndio maana tunashuhudia hayo. Najua mawazo nayowazia ninyi, anasema Mwenyezi Mungu. Ndio maana si ikatokea hivi, ushuhuda ukatokea hivi. Unajua mimi kasema hivi, shuhuda nafikiri naamini pakusikalikapo tai juu kaona tai chini kuna mzoga. Kwa hiyo ukiona shuhuda shuhuda shuhuda, jua mtengeneza shuhuda, master plan, Bwana Yesu yuko hapa hapo.
Amina.
Ndio maana unasikia shuhuda shuhuda. Nilisema ni Yeremia 29:11 kama tulivyosoma juzi. Niliwaambia palipo na Mungu utaona. Niliona niwatumia kwenye grupu. Nilishangaa Jumapili tumesoma hilo somo, tumefundishwa na kwa Prophet TB Joshua anafundisha hilo hilo Jumatatu. Si Jumatatu Ni neno ambalo ni zuri kama Roho alivyolisha. Kuna makanisa wanaandaa somo. Wakisoma leo hapa sehemu yote wanasoma hilo hilo kwa sababu wamepeana. Sisi wa roho tunapeana kiroho, linakuja kiroho.
Amina.
Kwa sababu roho anafundisha huyo huyo. Anasema maana nayajua mawazo nayowazia ninyi. Kanisa la Mtume Paulo asema Bwana ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29:11. Nanyi mtaniita. Hebu angalia hilo neno, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba kama mama alivyoomba hapo, nami nitawasikiliza. Kanisa la Mtume Paulo, nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Kuna neno linafuata tena ambalo Eunice word to me, mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Hilo neno ndio linalotushinda. Nami nitaonekana kwenu, kanisa la Mtume Paulo, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi, nitawatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hapa, hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Maana asema Bwana ametuinulia nabii huko Kiseke.
Amina.
Hili neno linaendatana na Yeremia 33 hiyo hiyo mstari wa 3, unasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Neno hilo hilo tena unalikuta Kumbukumbu la Torati sura ya 4 kuanzia mstari wa 27. Kumbukumbu la Torati ukisoma vizuri unasikia kaneno kana kuingia vizuri kichwani, kwa sababu anajua tunapaswa kumtafuta. Nilishasema Mungu anatafutwa. Mungu sio unavyofikiria, lazima Mungu atafutwe. Ukimtafuta Mungu unampata, lakini panahitajika na nguvu na moyo. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mstari wa sura ya 4 mstari wa 27, na Bwana atawatawanya kati ya mataifa, nanyi mtasalia watu kidogo hesabu yenu kati ya makabila mtakapopelekwa kwa mbali na Bwana, na huko mtatumikia
Tatumikia miungu, kazi za mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi.
Mwambie wenzako weka kituo, tafakari. Mwambie Mwambie Aya, mwambie tuendelee tena.
Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako, utampata.
Ndio. Mwambie mwenzako utampata.
Kwa kumtafuta.
Utampata kwa kumtafuta. Ukimtafuta kwa moyo wako wote.
Ndio.
Na roho yako yote.
Ndio.
Na wakati uwapo katika mashaka.
Mwambie karibu sana.
Karibu sana.
Mwambie jirani karibu. Najua umekuja kwa mashaka mashaka, changamoto, lakini Mungu atakujibu.
Na wakati uwapo katika mashaka, ukiisha kupatwa na mambo haya yote, siku za mwisho, utamrudia Bwana Mungu wako na kuisikiza sauti yake.
Ndio, Mwambie hapa sio pa maombi. Umekuja kwa changamoto zako ili usikilize sauti ya Mungu wetu na umtumikie.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni Mungu wa rehema, hata kukosa wala kukuangamiza.
Ndio.
Wala hata lisahau agano la baba zako alilowaapia.
Amina.
Maana uliza sasa siku zilizopita, zilizokuwa kabla yako.
Ndio.
Tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi.
Mungu anamaanisha anajifunua mara moja moja. Anamwambia uliza hata miaka iliyopita kama tu alishakuona Mungu. Hata kipindi Mungu anamuinua Samueli, Biblia inasema neno la Mungu lilikuwa adimu miaka hiyo. Ukisoma kitabu cha Samueli sura ya 2 na 3, Mungu anajiinua anapotaka, anaonekana anapotaka. Na Mungu anasema mara nyingi, anaposema mkinitafuta, mkinitafuta mtaniona, mkitafuta kwa nguvu zenu zote. Na ndio maana anasema yeye anajitambulisha, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu usiloliweza? Na ukisoma Isaya sura 43 mstari wa 25 na 26, anasema mimi nama, mimi ndimi ifutaye dhambi zako za kila siku. Kuna mstari wa 26 unaoambatanisha na huo wa mstari wa Yeremia 33:3, inasema nikumbushe sadaka zako, nikumbushe kujitoa kwako, nikumbushe ulivyojitoa, nikumbushe fungu lako la 10, nikumbushe unapofagia kanisa langu, nikumbushe unapojitoa. Alafu anakuambia mstari tuhojiane. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Amina.
Tuhojiane. Wewe unamtafuta Mungu kwa nguvu zako zote, lakini unamkumbusha nini? Unamueleza nini? Unawahi ndio kila siku na kamkoba kamkoba. Uwezo ukajihoji kwamba kama alivyotangaza MC kwamba kanisa hili ni la kujitoa. Ujioji kwamba hivi, lakini anayefagia humu ni nani? Au ni malaika? Malaika wa Mungu ni wewe. Msifurahie kupona, msifurahie, furahia kumtumikia Mama Sharoni. Usifurahie tu unakuja kwamba hivi, lakini nililala humu. Umeme naye ilipaga ni nani humu? Mtoto wangu alilalaga humu. Ndugu yangu analaga humu. Baba mjomba, sijai kusikia anasema changia umeme, changia maji. Watu wanajitoa tu. Na injili hapa inasema inakutengeneza katika roho, ufanye katika roho na utoe katika roho. Usitoe, acha. Lakini nakwambia kuna siku utaujiwa. Nani anayefika uwanja? Mbona msafi? Ndio maana anasema Yeremia 43, 25 na 26. Ukisoma vizuri, ukija hata kupiga simu kumwomba mtume au kumlilia Mungu, ujioji. Wengi mmekuja hapo na msalaba. Mimi nawaangaliaga tu. Misalaba ikishaisha umuone kanisani. Au atakuja lakini kama alikuwa anafagia anaanza kupunguza tu dukani na wakuacha. Ukimwambia mbona James sikuwa anajua dukani kuna kipindi ana duka alikuwa anakuja Jumatano. Kwani sasa kwani Mungu asikupige ili ukaja Jumatano na Ijumaa? Au kana kwenye mkesha au kafagia. Lazima uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu wewe ni nani. Mtakatifu Ana wa Fanueli, Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Hata alipopeleka nadhiri yake, hata alipopeleka dhabihu zake, alimkumbusha mtu wa Mungu na kumkumbusha Mungu. Mimi ndio yule mama aliyekujaga nikaomba mtoto, nikaahidi nitamtolea Mungu sadaka na nini, anajieleza. Sasa huyu anasema nikumbushe tuojiane. Hebu angalia mstari Isaya 43 na 25. Ambaye ana dhambi amishe mkono. Kama mimi sina dhambi. Kumbe mnajijua na mimi nikiwemo.
Lakini tunaishi kwa neema. Au useme waliopigwa risasi wakafa, si wengine mapanga na nini, wewe ulikuwa na mbinu gani za kukwepa kama sio kwa neema? Anasema hivi, mimi naam, mimi ndiye. Hebu angalia maneno, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitozikumbuka dhambi zako. 26, unikumbushe tuojiane, eleza uweze kupewa haki yako. Makofi watu wa Mungu. Halo? Anaposema niite, sio sema wali kama karaka Mungu baba baba. Uwe na cha kumkumbusha, uwe na cha kuongea. Bwana Fumo, Mungu nikumbuke mimi ndio yule mwanangu aliyekuwa amezuiliwa visa kwenda Marekani kusoma, nikaja nikaomba mwanangu akaenda, na nikakutolea hivi nikafanya hiki. Sasa Mungu, niko mbele zako tena na kulilia hivi, nishafanya hiki, mimi nafanyaga hiki, mimi najitoaga hiki. Mungu nikumbuke sadaka zangu. Zaburi ya 20 nasemaje? Hamna maneno, mnakuja tu mnachowahi ni kuchana nywele, kukata nywele panki na wahi kanisani, mshindwe na mlegee. Wahi kuwa na somo na neno, na neno liwe ndani mwako. Anasema neno la Kristo liwe kwa wingi ndani mwako. Yohana 8:31, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ninyi mkaa ndani ya neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa nini wewe utakuwa mwanafunzi wa maombi? Mtume nimekuja, mtume nimekuja. Mwambie zako Tupe Zaburi ya 20.
Zaburi ya 20 nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Makofi kwanza mpaka hapo. Bwana akujibu siku ya ziki. Ziki yangu mimi na ya Baba Judika na ya Jaa na nani, wote tuna ziki, si ndio Mungu? Lakini anakutahadharisha Bwana akujibu siku ya ziki. Lakini kuna vipengele pale.
Jina la Mungu wa Yakobo liinuliwe.
Amina. Makofi kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
Amina. Amina.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Makofi, makofi mazito. Mwambie mwenzako, mwambie habari ya saizi ndugu. Unapiga makofi sadaka unaitoa kweli? Wewe mwambie huwa ni mwizi na kuona. Unahesabia mfukoni, unaangalia 100. Kuna siku uliomba change kwenye meza chini chini, akupe change ya buku. Mwambie sio Mungu huyu. Sadaka hapa itoke rohoni. Kama una sina. Lakini vya Mama Justin nisaidie buku 200 hapo, 200. Ni heri ukae usitoe. Kwa sababu tunawekeza ili kesho tuchimbe. Tunawekeza dhahabu kwenye shimo la dhahabu. Unaweza ukawekeza miaka 5 hujai kuvuna. Wauliza watu wa dhahabu. Miaka 7 Eunice. Wanaweka hela, wanauza nyumba, wanaweka hela. Lakini anaangalia, jamani nimekaribia, nimekaribia miaka 6, miaka mingapi? Sasa ndio maana watu wa dhahabu wanafilisika. Ukichimba dhahabu bila mahesabu lazima ufilisike. Dhahabu unaweza ukachimba miaka 7 ukauza mpaka na mbuzi ndani, ukaondoka ukashindwa. Akaja Mabele akawekapo miaka 3 akauza mpaka na kunguru akashindwa. Akaja Prince wiki 2 kumbe sio mganga. Kadi wanapoenda shimo lile wana invest. Prince amekuja tu mjanja dakika 2 kaja na kakipimo, kaangalia ni mkanda gani, kachoma, kashaondoka. Ndio wazungu wanatupiga. Na sisi ndani ya Kristo wana wa Mungu tunawekeza. Ndio unapowekeza usitaki kila siku ulipwe, lakini uwekeze ili siku ya ziki Bwana azikumbuke sadaka zako moto. Hey.
Amina.
Sio kila eti unajua muda wa sadaka ana buku tena, buku ile imeshatoka na ile rangi nyeupe, kuna ka mstari unakafanya keupe kalishatoka, kwa sababu ameenda dukani kaikataa, anasema kesho nitaenda kanisani, waache naye. Kwa sababu muona ametangulia, Eva yuko mbele, hapa yuko Remi, wameshika hiyo nikupe nini, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie na mimi nani. Anapogeuka shetani anamwambia noyebeia.
Maana shetani anakaa pembeni, Yesu pembeni. Unapoweka you must be watched. Shetani anaangalia. Unapotuma fungu la 10, si ndio? Ni 100,000 au ni 20,200 500. Wewe kata 500, sasa namwambia noyebeia. Kwa sababu shetani lazima atuwatch na Roho wa Mungu atuwatch. Uongo wetu ni chakula cha shetani. Yeye ni baba wa uongo. Yesu ni Mungu wa haki. Sasa anaposema nikumbushe, anasema Bwana azikumbuke sadaka zako. Ni siku ya ziki.
Zote.
Siku ya ziki, Rugereka. Siku ya ziki yako. Risasi imempita hapa. Kule kuna malaika aliyesema Mungu huyu muokoe, kwa sababu anamchezea, anakuchezea, akifa Mungu atakuchezea nani? Basi bwana mwache. Kuna mtu anayekushtaki. Angalia kesi ya Ayubu, kesi ya Ayubu na shetani. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ya pili. Mungu, shetani anashtaki kwamba huyu mtu anamtumikia Mungu kwa sababu ya mali. Na anaeleza huyu hakutumikii bure, huyu ana malengo. Hebu niguse mali zake, niguse hiki. Lakini Mungu naye anamtetea. Hakuna mtu mwaminifu namtegemea kama huyu mtu. Anasema wewe niruhusu uone. Lakini ukamilifu wa Ayubu, utiifu wa Ayubu, unyenyekevu wa Ayubu, kutothamini vitu bali anathamini Mungu aliyevitoa, kulimuokoa na Mungu akamrudishia mara mbili. Nami nakuombea neema hiyo, pokea mara mbili.
Amina. Amina.
Pokea mara mbili.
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 Amina.
Kwa jina la Yesu, pokea mara mbili.
Amina.
Anaposema Mungu azikumbuke sadaka zako.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.
Amina. Ukimuuliza Emiliana, yeye amekariri Zaburi ya 23. Kila kitu Zaburi ya 23, Zaburi ya 23. Utafute na neno jipya. Mwambie zako tafuta na neno kwenye Biblia. Tafuta na neno. Sio kila siku kate Zaburi ya 25 mpaka inapauka. Kuna sasa ijua Zaburi ya 23. Kila mtu Zaburi ya 23 mpaka inapauka. Neno hilo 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 likujenge. Unalibeba hilo hilo, unaenda kumshtaki Mungu. Wewe ni Tundu Lissu wa mbinguni. Mwambie wenzako, unanijua mimi? Mgeukie, mwambie unanijua mimi? Unanionaga tu hivi hivi. Mimi Tundu Lissu wa mbinguni. Nashinda na shetani kwa vipengele. Yesu, mwambie mimi ni Tundu Lissu ambaye ndio Yesu wa mbinguni. Walipokutana na shetani katika Mathayo sura ya 4, Yesu alikuwa Tundu Lissu wa mbinguni, shetani Tundu Lissu wa duniani. Hawakushindana kwa baka mokolika miki miki tipu chichichi, walishindana kwa neno. Aida,
Amina.
kwa neno. Yesu kama angeanza kusema shetani anamwambia wewe kama ni mwana wa Mungu liamue jiwe liwe mkate. Yesu akaanza mokolipuko. Wanashindana. Wewe ni mwana wa Mungu, basi amuru jiwe liwe mkate. Na Yesu anaquote, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu.
Amina.
Akampandisha juu ya mnara, akamweka juu, akamwambia unaona utajiri wote, hizo dhahabu ni za kwangu, nisujudie nikupe. Yesu akamwambia imeandikwa, tumsujudie Mungu Bwana wa peke yake. Shetani akasogea tena. Ndugu zangu, hawakuwa wanatoa nje. Nishakwambia hakuna mtume, hakuna bishop, hakuna nabii asome Biblia mpaka kiatu kitoboke soli. Soma, uongee mpaka waumini waamke, watikise mpaka basuruali juu. Kama una Roho Mtakatifu unajidanganya. Kwa sababu shetani haogopi cheo unachojiita bishop, nabii, si askofu, kuwa ni mkuu. Shetani anaogopa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana walipokuwa na banana pale, shetani anambana Yesu. Yesu angejichanganya, jamaa angempitia. Lakini walikuwa na quote wote Zaburi ya 91.
Amina.
Zaburi ya ndio imeandikwa hayo maneno.
91.
Wana quote. Na huyu anasema imeandikwa, na huyu anasema nimeandikwa. Sasa wewe akija Ukisikia mchawi kwenye mabati usiku, oli kaboko, oli kamoko, mwambie zako za kulia. Lazima ukoti neno. Ndani ya neno ndipo kuna ushindi. Ndani ya neno ndio liko kuna mimba hiyo unayoitafuta. Ndani ya neno ndipo kuna suluhu. Kama ni mimba, muulize Mama Bikira Maria, ni ndani ya neno la Malaika Gabrieli.
Amina.
Muulize Samueli, ni kwa neno la mtumishi wa Mungu Eli. Ndani ya neno. Musa anaenda mbele za Farao kwa neno la Mungu. Kasome Kutoka sura ya 7. Wana wa Mungu, neno Yesu alijua tunahitaji neno. Yohana 15:7 anasema ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu kaa ndani mwenu, ombeni yote mtakalo nanyi mtapewa. Sasa wewe una neno mikiniko chupi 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 didi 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 didi, wala shida didi, wewe didi ni nini? Muulize mwenzako didi ni nini? Wewe unajua Kireno? Ongea lugha unayojua. Nenda mbele za Mungu anasema nikumbushe. Sasa utamkumbusha nini? Wakati wewe Msukuma unaongea poko chi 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 chi. Wakati wewe una shida ya mtoto unamwambia o chi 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 chi. Kumbe o chi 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 ni kwamba mtu afe afe. Ni sasa umevaa nguo imeandikwa kwa Kifaransa au Kiingereza kama waya. Mwaya ukimkuta kwenye meli anatembea yuko ana kashu dadake wanaenda Bukoba, t-shirt imeandikwa maneno makubwa, mhudumu wa mochwari. Ile kwa sababu hajui Kiingereza mwaya yuko na kashu dadake ameenda likizo Bukoba eti yuko mhudumu wa mochwari. Section ya mbwa, dog section. Ila kwa sababu yeye hajui ni nini. Lakini Kiingereza kingi mdomoni, lakini kumbe hajui Kiingereza cha kukariri tu. Kwenye meli pale anabeba mikwara mingi mwaya. Akiona gazeti, nini matokeo ya leo nini? Ukimpa gazeti maanisha ameangalia juu yuko ni kweli watu Samia amepambana, kumbe wameandika Simba inacheza na Yanga. Mla yemanya mwambie zako Soma neno. Afya, anasema neno langu ni uhai tena ni uzima. Neno langu ni tena ni, ukisoma Yohana 6:63 anasema mwili haufai kitu, ila neno langu ni uhai tena ni uzima. Sasa wewe unaumwa, una quote wapi Tundu Lissu wa mbinguni? Soma neno, nasema tena, kariri neno, tafakari neno. Lazima uwe na neno. Tumeona mpaka hapo. Yohana 6:63 anasema mwili haufai kitu. Sawa? Hayo maneno nayowaambia ni roho tena ni uzima. Yohana 8:31 anasemaje? Yohana 8:31. Ndugu zangu, tunapaswa tuwe na neno ndio tuende kwenye. Sawa? Sawa?
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Wale wakasema, Yesu akawaambia wale wa kanisa la Mtume Paulo.
Basi Yesu akawaambia wale wana wa kanisa la Mtume Paulo waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mwambie sasa kinachokutesa,
Kinachokutesa
unasema ni Freemason.
unasema ni Freemason.
Mimi siwezi kuja huku kwenu kwanza, mimi niko kwenye dini. Mwambie una neno, ila una dini. Kwa dini una 100, kwa Ukristo 1 ya 0. Rudia tena hilo neno.
Basi Yesu akawaambia wana wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ndio. Amina.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio. Itawaweka huru. Mwambie kweli na kuweka huru.
Kweli inakuweka huru.
Ujue kweli. Mwambie we mama ujue kweli. Kweli itakuweka huru.
Kweli itakuweka huru.
Ndio hilo. Ndio hilo. Watu hawajui maana ya kweli ni nini. Unaona hii Biblia? Mimi kama tapeli naweza nikakurubuni kwamba hii ni Qur'ani na ukalizika kama mtu hajui kusoma na hajui chochote. Ukamwambia hii wewe ndio Qur'ani. Lakini hajui kusoma na kali na mtu mzima.
Kesho kutana naye akamwambia hii ni Biblia, akakubali. Lakini siku akaenda shule akasoma, akakwambia we mama, hii ni kumbe hii ni Biblia. Ameijua kweli. Na sisi wa Kristo neno la Mungu ndio kweli. Neno ukilijua vizuri kwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu, umeijua kweli. Kujua kweli, umejua haki zako. Eh? Eh? Ukujua kweli ni kumjua Yesu, kwa sababu Yesu, wana wa Mungu, Yesu ni neno. Ndio maana anasema ninyi mkaa ndani mwangu na maneno yangu kaa ndani mwenu, ombeni lote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa sababu anajijua yeye ni neno, na bila neno Yesu huwezi kumpata. Endelea kusoma hapo ili wasikilize vizuri.
Wana wa kanisa la Mtume Paulo wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Waliosema sio kanisa la Mtume Paulo tena. Wakasema, mwambie mwenzako, sisi tunajua neno Bwana. Waliosema ni watu wa nje huko. Wanasema hawaelewi, yani Yesu anafundisha neno lenye ukweli. Hawaelewi neno la ukweli. Anaambia mtawekwa huru, sema hey, chwetu wako mirwe. Sisi wasoma mfungwa. Anawaambia kutojua kitu we ni mfungwa. Hamjawahi kutapeliwa nyinyi. Tapeli anakupigia simu, Eunice unakimbia kwenye ATM zinakosa, unampigia dadangu take hela, take hela ya Mungu, nakwambia nisaidie 100,000. Yaani nakwambia, akitaka nakwambia kuna nini dadangu umetapeliwa? Wewe ndio umetapeliwa, wewe nitumie bwana. Hapa ameshaambiwa kuna hela Dodoma, kuna mtu amestaafu, kuna nafasi za jeshi. Unaona unakuta Eunice barabara anatembea mpaka jasho. Huyo ni mtumwa tayari kashakuwa mtumwa wa yule. Unaambia dada teke nani? Dada Eunice, wewe subiri subiri nyewe bwana bwana dibuka di. Alafu anamwambia usiongee na mtu yoyote, hiyo ni issue imetoka saizi. Nafasi za jeshi ndio zinatoka saizi. Unakutana mpaka mtu anatembea. Yaani ameshakuwa mtumwa wa mtu. Yaani akimpigia badala yake nani yule mdogo wake swim. Una 30,000 hapo. Nitumie haraka haraka. Baadaye jioni ile namba akipiga kumbe ni ya bajaji. Utaona Eunice, pumbavu zenu wameniibia. Ni kwa sababu alikuwa pale amekuwa mtumwa. Lakini ukaja ukampigia mwaya au huyu mjita huyu mkulia, akajua ni matape, ukapia akasema unasemaje? Kuna mzungu ameanguka amedondosha siza hapa, akasema pumbavu wewe nitape. Na yeye akasema wewe pumbavu wewe mama mjinga nini? Ina maana huyu anajua kweli. Kweli ndio inaweza ikakuweka huru. Tuko pamoja? Lakini unapo hata wakina dada hawa ukishatongozwa na hao wazee wa kina Biela hawa wajanja wajanja, ukichomoa wewe mtoto mpumbavu nini, mjinga, una adabu. Ukikubali anasema takataka lile nishamaliza. Kwa hiyo lazima ujue kweli haki zako wewe ni nini. Ni heri uitwe mjinga kwa sababu umekataa na umetutia Yesu.
Amina.
Kweli, mama zako kweli itakuweka huru. Ndio. Vijana wengi wametoa rushwa eti wapate kazi jeshini, sio na nani. Mtu mwenyewe ana kazi, alafu eti anaambiwa utume hela. Anaenda kuuza na mbuzi na kuku ndani, anatoa hela apate jeshi. Hata wastaafu anaambia jina lako ni Winifrida John. Ndio, umestaafu mwaka gani? Naona hapa kwenye faida yako ninachanganya Dodoma. Nimestaafu jana. Yeye mwenyewe anaanza kwa sababu ana kwa. Yaani wewe Dodoma unaniuliza mimi faili wakati wewe mafaili unayo huko. Ana kweli ya kujua nini haki zake. Niko na faili lako hapa. Hebu ongea na huyu secretary. Maana mimi niko busy naingia kwenye kao. Habari? Nzuri. Wewe ndio umestaafu mwaka tarehe ngapi? Anaanza hapo. Linapoangalia, linapoongea, linapoatuka wanaanza kurekodi. Sasa ili faili mbona kama tarehe zinakosewa, hebu tumie vyetu kwenye namba hii. Sasa kumbe wanaotuma wenyewe wamekaa pale wanakuona liko hapo linakula chips. Liko wapi unajua hapo? Kibosho. Na anayesema yuko kiti cha nyuma wanaangalia level. Lakini hebu kuna hela imekwama hapa, sio wewe, lakini unapaswa ulipwe, maana kuna hela ambazo zingine hazijaingia. Oh, mnisaidie na hela yako imechelewa. Tumamo 200,000, utasikia tekera, sio nani, Ruta, nisaidie hela kuna. Lakini hakikisha tu na account vizuri, kesho tunakuingiza asubuhi. Hakikisha watu 200,000. Baadaye wanampigia simu. Nilitaka kuna vyeti vitolewe photocopy ulivyotuma. Tuma ka 50 tutoe kwa photocopy. Maana sasa hivi saa ngapi?
11, 12, mimi bosi amebaki anataka kuondoka. Unatuma tu. Bosi unasema kwamba wewe mimi nafunga ofisi bwana. Bosi samahani, kuna kazi yangu nipitishie. Tuma kamsida kali nimpoze ile bosi nikimbie. Kate, hebu simamisha gari nitumie hela. Kuna nini wewe usiniambie, kesho nakurudisha. Kesho unanipa 50 nakupa laki. Utasikia kwenye simu kuchwai na kasa ajui. Kuja kufika usiku kupiga namba ya simu, acha Mungu mpaka kidole kinakuwa chekundu. Piga simu, piga simu. Piga simu, piga simu. Ukutana kwa dada, mama samani na kulipia na nauli, kumbe ndio jana kutapia natoa sadaka na yeye. Yesu awabariki.
Amina.
Yesu uijue kweli na kweli kuweke huru.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo ndiye anaweza kuweka huru. Ukimjua Yesu utakuwa huru, utakuwa mateka. Ukiendelea kusoma hiyo 34, 35 utaona mstari wa 36 anasema mwana akiwaweka huru nanyi mtakuwa huru
Kweli kweli.
Eh? Eh?
Kweli kweli.
Sema nimefungwa siku nyingi,
Nimefungwa siku nyingi, nimekuwa mateka siku nyingi.
nimekuwa mateka siku nyingi. Si mimi tu, na tumbo langu, na biashara yangu, na miguu yangu.
Si mimi tu, na tumbo langu, na biashara yangu, Na miguu yangu.
Nimekuwa mateka, nimekuwa mfungwa.
Nimekuwa mateka, Nimekuwa mfungwa.
Na mwanangu shuleni, naye amekuwa mateka, na shughuli zangu, na biashara yangu.
Na mwanangu shuleni, naye amekuwa mateka, na shughuli Na biashara yangu.
Awara amemteka mke wangu, awara amemteka mme wangu.
Awala amemteka mke wangu, Awala amemteka mme wangu.
Popote nilipo mateka,
Popote nilipo mateka,
au nilipotekwa mimi,
au nilipotekwa mimi, ndugu yangu, shughuli zangu, biashara yangu, malengo yangu, mauzo yangu, mipango yangu,
ndugu yangu, shughuli zangu, biashara yangu, malengo yangu, mauzo yangu, mipango yangu, au chochote cha kwangu kilichotekwa, kilichoshikiliwa, lazima kiwe huru.
au chochote cha kwangu kilichotekwa, kilichoshikiliwa, lazima kiwe.
Kristo amekuja ili kutuweka huru,
Kristo amekuja ili kutuweka huru.
nami naomba niwe huru.
Nami naomba niwe huru.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Popote nilipotekwa, shughuli zangu zilipotekwa, biashara yangu ilipotekwa, malengo yangu yametekwa, maono yangu yametekwa,
Popote nilipotekwa, shughuli zangu zilipotekwa, biashara yangu ilipotekwa, malengo yangu yametekwa, maono yangu yametekwa,
Yesu niweke huru.
Yesu niweke huru.
Biblia inasema Yohana
Biblia inasema Yohana 8
8:36, mwana akikuweka huru
mwana akikuweka huru
umekuwa huru kweli kweli.
umekuwa huru kweli kweli.
Na kusihi Jehova, Bwana wa majeshi ya Israeli, Bwana wa vita, popote nilipofungwa, naomba niwe huru, niwe huru.
Na kusihi Jehova, Bwana wa majeshi ya Israeli, Bwana wa vita, popote nilipofungwa, naomba niwe huru, niwe huru.